Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi, mara chache nimeuliza kwenye sehemu ya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuuliza kwa nini kwenye shule za halmashauri na nje ya halmashauri walimu wanatengwa na wake zao wanapelekwa shule nyingine hata zaidi ya kilomita 100? Hamuoni hiyo itaathiri familia ile ya walimu na kwamba ni hatari kwa watoto kupata mimba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge mzoefu Mama Mary Nagu wa kule Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya serikali tungependa kila mtu akae na mwenza wake karibu, kwa maana kwamba mume akae na mke na mke akae na mume. Hayo ndio ingekuwa mapenzi na matarajio ya serikali. Lakini ni kweli kwamba waheshimiwa bunge wenyewe mmekuwa mkilalamika kwamba kuna maeneo mengine walimu hawapo kwa sababu wanahama sama, na sababu kubwa ni hiyo kwamba wanamfuata mume wake au mke wake au sababu zingine nyinginezo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tulisema jambo hili baada ya kupata malalamiko hata kutoka kwa wananchi na wenye viti wa halmashauri na madiwani na wabunge na wananchi wengine kwamba kuna upungufu na kwa hiyo ikama haibalance katika maeneo yetu. Serikali ikalichukua na kulifanyia kazi. Tunatengeneza mfumo ambao kama mwalimu anataka kuhama kutoka shule A kwenda shule B, pale anapotoka asilete shida na hapa anapoleta sende kujaza watu kuliko mahitaji yake. Mfumo huo unakaribia mwisho. Ukikamilika, hii shida ya walimu kuhama na kubalance haitakuwa shida, tutaimaliza kabisa mfumo. Hata mbunge ukiomba ukieleza kwamba mkoa mzima msambao ukoje, halmashauri ukoje, na kutakuwa na shida. Kwa naomba mheshimiwa mbunge avute subira, na waheshimiwa walimu pia wanalalamika sana, kuna mambo mengi ya uhamisho. Tutayafanyia kazi yote na hii kero itaisha. Asante sana.